Kadhabat qaumu Nuhin almursalina, wamekadhibisha watu wa Nuhu mitume, wamekadhibisha mitume, kwa sababu mitume wanakuwa kama mnyororo, kila mmoja anafungamana na mwingine aliyetangulia na anafungamana na mwingine anayekuja. Kwa hivyo ukimpinga mmoja umewapinga wote. Ule mnyororo ukiukata kwenye kile kikuku kimoja tu kiduara kile, maanake mnyororo wote hauwezi kufanya kazi. Kwa hivyo mitume wote kazi zao ni kushikamana kama mnyororo. Ukimpinga mmoja umewapinga wengine. Wa mwanzo nane kuja umempinga, kwa sababu ndio kiungo chako. Ndio maana kule tunaambiwa amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, na mitume yake. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, sisi Waislamu hatutofautishi baina yoyote miongoni mwa mitume ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni mnyororo mmoja. Kwa hivyo watu wa Nuhu wao walikuwa hawataki mitume, hawataki mtume yote. Wako watu wengine walikuwa angalau wanaamini mtume fulani alafu wanamkataa mtume fulani, lakini hawa mtume yoyote hawamtaki. Wao habari za utume hawataki kuzisikia. Ni wale wanaosema kama Mungu ana shida na sisi aje atuambie wenyewe. Yaani wamejiona wao ni bora sana kiasi ambacho hakuna haja ya kupelekewa mitume. Mungu aje tu aseme, kwani anataka nini? Ni ujeuri wa hali ya juu. Kadhabat qaumu Nuhin al-mursalina, wamekadhibisha watu wa Nuhu mitume wote, wakasema ni waongo tu. Idh qala lahum akhuhum, pale alipowaambia ndugu yao Nuhu, ambaye ni Nuhu, ndugu yao, damu yao, nasaba ile ile. Maanake wako wengine mtume anakuwa mgeni, wanapata sababu ya kusema wewe umekuja kuoa tu hapa kama Luti. Luti ambaye bwana usituletee ujinga, wewe mwenyewe mgeni hapa, tutakutoa katika mji huu. Wewe tumekupa mke hapa, shukuru Mungu umepata pahala pa kulala. Ujifanya una ulimi mrefu kama kinyonga, situambie kitu hapa. Kwa sababu Nuhu kaenda katika miji ya wengine kwenda kuoa, sio kwao kule, kahamia ugenini. Basi wamemsakama kweli kweli. Lakini huyu Nuhu watu wake damdam, kama ilivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Maka, damdam wale jamaa zake watupu wale wote, mikafiri mikubwa yote inamhusu pale. Abu Lahabu ami yake, Abu Jahali mjomba mama yake, kila unayemtafuta ndo huyo huyo kamzunguka. Na naye Nuhu na watu wake alikuwa hivyo, akhuhum, ndugu yao kabisa wa damu. Nuhu alipoambia ala tattaqun, kwa nini hamjiepushi na dhambi? Ala tattaqun, kwa nini hamjiepushi na dhambi? Na wengine wasema ala tattaquna Allaha, kwa nini hamumchi Mungu? Yote mawili yanatafsirika, kwa nini hamumchi Mungu? Lakini bora kusema kwa nini hamjiepushi na nini? Na dhambi. Ala tattaqun, kwa nini hamjiepushi? Kwa sababu neno Allah halipo mpaka ulikadirie. Ala tattaqun Allah, kwa nini hamumchi Mungu? Lakini ala tattaqun, kwa nini hamjiepushi na dhambi? Inni lakum rasulun amin, hakika mimi kwenu ni mtume mwaminifu, sibadilishi kitu, nilichopewa na Mungu ndio kile kile nakileta. Na hili tena bakora wanapigwa tena makafiri waliompinga Mtume sallam, kwa sababu walikuwa wanamjua kuwa ni mwaminifu, halafu wakamkataa. Na hawa nao watu wa Nabii Nuhu wanajua kuwa ni mwaminifu, halafu wakamkataa. Na inaonekana uaminifu ni sifa kubwa sana, sio tu kwa mtume, kwa kiongozi yoyote na mtu yoyote anayetaka kuikosoa jamii, kuwa mwaminifu kwenye mali, kwenye mambo ya wanawake, kwenye nini, kuwa mwaminifu. Na hili ndio moja katika changamoto kubwa zetu sisi mashehe. Utakuwa mwaminifu kwenye eneo moja, lakini eneo jingine kidogo kutakuwa na ile alama ya kujiuliza. Ukipona kwenye mabibi utakuwa umeumia kwenye mali, ukipona kwenye mali chuchu zitakusumbua. Ndio hivi hivi tu, tupambane kwa kweli. Amin. Suala la uaminifu inaonekana kigezo muhimu sana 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 katika kuongoza. Mali za watu, wake za watu, watoto wa watu, heshima za watu, kutokuatilia watu fitna, eneo moja muhimu sana. Lakini sasa wengine ndio wanatumia kichaka, anajificha kwenye dini lakini anakuwa si mwaminifu. Rasulun amin Fattaqullaha, basi mcheni Mwenyezi Mungu, wa atiuni, na mnitii mimi. Kwa hivyo ile ala tattakuna hapa nasema fattaqullaha, basi mcheni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kule kukadiria ala tattakuna Allah pia si tatizo, kwa sababu kaifafanua fa, basi taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Na kumcha Mungu manake kuacha aliyokuwa amekukataza na kutekeleza yale aliyokuwa kuamrisha, ndio kiwango cha kuingia kwenye ucha Mungu. Halafu kuna daraja za kupanda huko kwenye ucha Mungu kwa mambo mbalimbali. Isitoshe kumtii Mwenyezi Mungu moja, wa atiuni, na mnitii mimi. Mcheni Mungu na mimi mnitii, kwa sababu mimi ninakuja na amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, msiniletee ubishi. Na mtume yote lazima atiiwe. Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillahi, hatujatuma mtume yote isipokuwa akatiiwe kwa ruhusa ya Mungu, watu wamtii mtume. Mungu ndo anataka hivyo. Sasa ukianza kiherehere dhidi ya mtume lishakuwa tatizo. Wa atiuni, nun ya almutakallim mahdhufa, imebakia kisra, wal kasratu qablaha dalilun ala atfiha. Ndo wale wawarshi wanaigusa kidogo, fattaqullaha wa atiuni, kisomo chao ile ni kwa ncha ya ulimi tu, fattaqullaha wa atiuni, sio fattaqullaha wa atiuni, hawalikamati uzinyi wanaligonga kidogo tu, fattaqullaha wa atiuni. Lakini sisi tunasimamia sekna, fattaqullaha wa atiun, kwa kiraa chetu sisi cha Hafs ibn Abi Najud ana Asim. Kwa hivyo hivyo, fattaqullaha wa atiuni. Wama asalukum alayhi min ajrin, wala sikuombeni juu ya jambo hili wowote ujira. Mimi sitaki pesa kutoka kwenu, sitaki mazao, sitaki hata kupigiwa makofi. Huyo huyo kana vitako anapita huyo, anapita kwa Kimakunduchi kana vitako anapita huyo hii sina haja nayo. Kushangiliwa na nini, mimi si kiongozi wa kisiasa. Kiongozi wa kisiasa hataki pesa kwako, lakini anataka kura yako na anataka makofi yako na mahudhurio yako kwenye mikutano yake, umsupport, umshangilie. Yeah, hata hayo mimi sitaki, kwa sababu mimi sikuja kwa ajili ya siasa, nimekuja kwa ajili ya dini. Wala asalukum alayhi min, ile min pale ujira wowote, hata kupigiwa makofi, maana nao ni ujira tu. In ajriya, hakuna ujira kwangu illa ala rabbil alamina, isipokuwa kwa Mola wa vilimwengu vyote. Mungu ndo atakayenilipa mimi. Riziki yangu nitaitafuta mwenyewe, kama kulima nitalima mwenyewe, kama kufuga nitafuga mwenyewe, kama kuvua nitavua mwenyewe, kama biashara nitafanya mwenyewe. Sitaki chochote kwa kwenu. Mimi nataka mumfuate Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe atanipa mimi thawabu. Ujira wangu uko kwake. Anasisitiza fattaqullaha wa atiuni. Basi narudia, mcheni Mwenyezi Mungu na mnitii mimi. Imekuwa taukidi. Maana kule nyuma sikishasema fattaqullaha wa atiuni aya 108, sasa hii tena fattaqullaha wa atiuni aya 110 inarudia vile vile. Basi mcheni Mwenyezi Mungu na mnitii mimi. Na inaonekana wazi kwenye mawaidha na kwenye nasaha kurudia rudia maneno ni jambo lipo na linatakiwa, kwa sababu hasa likiwa ni sugu unalikumbusha. Ndio kama mke wako mtu akulalamika sana, unamwambia tangu asubuhi, leo mimi nitatoka mke wangu, lakini nitachelewa kidogo. Alafu tena mpaka huko mlangoni unamwona anakuaga, ambia nitatoka, nitachelewa kidogo kama nilivyokuambia. Hii nitachelewa kidogo inakuwa ya pili taukidi kwa ajili ya ile ya mwanzo kule. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anazirudisha hizi taukidi, na hasa kwa watu wakaidi na masugu. Sawa, hii ndio namna ya dawa alivyoifikisha Nabii Nuhu kwa lugha nzuri ya kistaarabu ya kuwashawishi wakubaliane naye. Lakini sikiliza walichomjibu. Qalu, wakasema, anu'minu laka, ndo tuamini kwa ajili yako wewe. Wewe tu unafikiri unatosha sana wewe kutushawishi sisi tuamini, kinyangarikata wewe. Anu'minu laka, ndo tuamini kwa ajili yako wewe tu.
Yani Mungu angeleta malaika hapa, angeshuka mwenyewe, angeleta wafalme, kidogo tungeweza kufikiria. Lakini wewe akhi, anu'minu laka, wamemdharau yani. Yani anu'minu liajlika wa liajli kalamika, tuamini kwa ajili yako na kwa ajili ya haya maneno yako unayosema. Wacha we. Hayo ndo majibu. Lugha yote ile na ubembelezaji, lakini ndio hivi alipokabiliana na watu. Halafu isitoshe wao hali na hali ya kuwa wattabaaka al-ardhalun, na wamekufuata watu wa chini, watu dhalili. Hao tunaowatizama waliokufuata ni wale hohe hahe, hawana ardhi, hawana shamba, hawana nyumba, hawana mifugo, hawana senti, watu wenyewe wanasubiri sadaka. Angalau kidogo wangekufuata watu wana mashamba, wana majumba, wana mifugo, wana magari, wana hivi, na sura zao zimependeza, wamevaa, wananukia. Vigwaya vigwanda, watu hawana kitu, ndio walokufuata, wachochole wala lahoi, pangu pakavu tia mchuzi. Bwana we, situletee habari hizi. Wattabaaka al-ardhalun, na wamekufuata watu dhalili, ardhalil umuri, thumma yuraddu ila ardhalil umuri likai la ya'lama min ba'di ilmin, kisha atarudishwa katika umri duni, hawezi chochote. Kwa hivyo waliokufuata ni wachochole, pangu pakavu tia mchuzi, hawezi chochote, vidubwana vidubwana, vinyangarikata tu, hatuoni mtu wa maana aliyekufuata. Na hii tena wanaambiwa wale umpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndo kafuata kina Bilali, kina Ammar bin Yasir, kina Khabbab ibn al-Arati, kina Suhaibu Rumi. Kwa jamii ya Maka walikuwa ni watu wanaonekana wadogo tu, hawana lolote. Anu'minu laka, ndo tuamini kwa sababu yako wewe tu. Watabaka al-ardhalun, na wamekufuata watu duni, watu wa tabaka la chini, watu wadogo sana waliokufuata wewe. Qala, akasema kuwajibu, wama ilmi bima kanu ya'maluna, na ni upi ujuzi wangu mimi kwa waliokuwa wakiyafanya? Najua nini mie kwa mambo walioyafanya? Pengine walikuwa wakifanya mambo mazuri, ndio Mwenyezi Mungu akawapa bahati hawa wao wa mwanzo kuniamini. Mtajadili vipi hayo? Mimi nilichopewa napokea. Mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu, nimekuja. Watu wa kwanza kunielewa wamekuwa hawa, na wafukuza vipi? Na mimi najuaje walikuwa wakiyafanya hapo mwanzo? Wama ilmi bima kanu ya'maluna, na nini ni elimu yangu kwa waliokuwa wakiyafanya? Najuaje kama walikuwa wanafanya mambo mazuri hawa kuliko nyinyi? Kwa hivyo Mungu akawapa hidaya, akawapa nuru mapema, wakaujua ukweli, wakaufuata. Sijui. Aliyekuja mwanzo mimi nampokea, na aliyekuja mwisho madhali muda upo nitampokea. Wala sipangui hizi taratibu kwamba kwanza nataka matajiri, nataka maraisi, nataka manani, kama hawa jamaa zetu waliokuja sasa vishuka. Wao wakianza dawa yao wanamtafuta tajiri katika eneo kwanza, wamuingize kwenye kundi lao, halafu tena hawa walala hoi wote wataingia kirahisi. Wasema wanamtafuta Abdurrahman bin Auf ndani ya jamii, mwenye mapesa ya kumwaga, hakuna michango. Sema anaporomosha gorofa, anaporomosha gorofa. Kiambua wewe unatakiwa kwenye madhehebu utalipwa milioni 1, basi utalipwa milioni 1, lakini utetee mtazamo huu. Kwani mtume alianza hivyo? Yeye alianza kusaka matajiri. Hatukatai, hajawakataa matajiri, lakini dawa yake ilikuwa ni kusaka matajiri au walikuwa wanakuja kwa kuamini? Kwani Abubakar na mtume walikuwa marafiki mapema, au kwamba baada ya kupata utume ndo akaanza kumsaka Abubakar? Alomleta Othman bin Affan kwenye Uislamu ni Abubakar, kwa sababu ndio walikuwa wakijuana kwenye biashara zao, wala sio mtume kwenda kumsaka Othman bin Affan, na wala Abdurrahman bin Auf mtume hajaenda kumsaka, alomleta nuyo Abubakar radhiallahu anhum ajma'in. Sisi unasema dawa yako mkakati wako ni hii, ili mambo yaende kwa pesa kitu. Si hatukatai watu matajiri kuwemo katika dawa, lakini ikiwa sasa we dawa yako lazima upate tajiri ndo iende, tunakutilia kidogo nayo mashaka katika kazi yako ya nini, ya dawa. Wama ilmi bima kanu ya'malun, na nini ujuzi wangu kwa waliokuwa wakifanya? Mimi sijui kitu, pengine wamefanya kheri, Mungu akawafanya wa mwanzo kukubali. In hisabuhum, Hakuna hisabu kwao illa ala rabbi, isipokuwa kwa Mola wangu. Hisabu yao hakuna hisabu yao isipokuwa kwa Mola wangu. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewahesabu hao, kama walifanya mazuri walifanya mabaya, anajua yeye. Mimi siwezi kuwakataa. Inaonekana wale kama walimwekea sharti, si tuko tayari kuja huko, lakini hawa malofa malofa wafukuze, hatutaki kukaa nao pamoja, au watafutie darasa zao mbali, msikiti wao mbali. Mambo ukikutana nao huko unakutana na malofa wenzio huko, ukija kukutana na sisi matajiri hataki kuchanganyiwa, waongo tu, hawataki lolote. Hivyo ni visingizio. Lau tashurun, ingekuwa mnahisi nyie kwamba kuna jambo limefanyika, basi mimi siwezi kulijua, na hesabu yao iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mngekuwa na hisia za kiutu mngeyafahamu haya. Anazidi kusisitiza, wama ana bitaridil mu'minin, wala si mimi mwenye kuwafukuza waumini. Taridi manake mfukuzaji. Wama ana, na si mimi, bitaridil mu'minina, mwenye kuwafukuza waumini, wakiwa maskini na wakubali, wakiwa matajiri na wakubali, wakiwa wana vyeo na wakubali, wakiwa hawana vyeo na wakubali. Zanzibar pana upumbavu wakati mwingine. Kuna kipindi inatokea katika misikiti, sasa hivi imepungua, Mungu katusaidia sana. Siasa ilipopamba moto, kuna misikiti ukiingia unatazama mbwa, wewe bwana mpinzani, katafute msikiti wako. Au kuna misikiti hasa Pemba ilikuwa wewe CCM, umu hawaingii CCM kusali, katafute msikiti wanaosali CCM, wenzio huko sio hapa. Wallahi tulifika hatua hiyo ndani ya hii Zanzibar, na yote kwa sababu ya ushindani mkali. Lakini akibamizwa mmoja mmoja akawa anatamba, yanapungua. Mimi nikisema hivi watu wanaona kama ninachukia mtu, sichukii mtu hapo. Mimi nasema ule ushindani ukiwa shoulder to shoulder, bega kwa bega mnashindana, ndio upuuzi huu unakuja. Lakini kisha kwa mmoja kabamizwa kimya, anajambia kwenye maji piu, basi naam, mambo yanakwenda vizuri. Hatusikii habari za kumfukuza mtu msikitini kwa chama cha siasa. Tumefahamiana? Wakati mwingine kuna mabalaa sisi tunayatafuta hayana maana yoyote. Unamfukuzaje muumini aliyokuja msikitini kwa sababu ya chama chake? Vyama vinaishia pale kama mnapovua viatu pale. Ikhla'na alaika innaka fil masjidi wa khla'a hizbaka innaka fil masjidi. Kivua chama chako pale, uko msikitini. Uingie humu, sisi tunamtaka Muislamu. Ukiwa una chama huna chama, chama gani sijui, kilikuwa na jina kisichokuwa na jina, kilichokuwa na rangi hakina rangi. Huku tunamtaka Muislamu. Kule nje kafanye mambo yako. Wama ana, nasiye mimi, bitaridil mu'minina, mwenye kuwafukuza waumini. Siwafukuzi waumini. Madhali kaja kaamini, simtizami kwa rangi, kwa kabila, kwa lugha, wala kwa kipato cha uchumi. Huyo bado ni muumini tu. In ana, sijawa mimi, illa nadhiru mubin, isipokuwa muonyaji wa wazi. Mimi kazi yangu kuonya tu, kutoa mawaidha, kukataza mabaya, kuamrisha mema. Sijali kwa tajiri, maskini, kiongozi, raia wa kawaida, kabila hili, kabila lile, sijali. Rangi hii, rangi ile, kazaliwa hapa, kazaliwa pale, hayo si yangu mimi. Sina ubaguzi. Natanabaisha hizi ana zote mbili, hasa kwa misahafu ya sasa zimeandikiwa kiduara kwenye alifu hapo, manake haivutwi. Usio ukasema wama ana bitaridil mu'minina in ana, au unazikata wama ana bitaridil mu'minina in ana, ndo kanuni yake. Unaifanya kama haipo hiyo alifu, ndo kisomo kilichopokewa mashuhuri. Kwa hivyo ndo maana kakuwekea hivyo viduara, na mwisho kule kakuelezea nini maana kiduara hicho, kuwa alifu ya hapo haitamkwi. Wama ana bitaridil mu'minina in ana illa nadhiru mubin. Hayo ndio maelezo aloyatoa tena kuwajibu baada ya wale waliposema maneno ya kwamba tutakuamini vipi wewe na wewe umekufuata watu duni. Akawajibu watu wa tabaka la chini waliokufuata wachochole hohehahe, akawajibu haya. Bado wakaendelea wakasema, qalu, wakasema la illam tantahi, usipokoma we mshenzi. La illam tantahi, usipokoma. Maana neno hili siku zote linakuja baya. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a falyad'u nadiya sanad'u zabaniya kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Usipokoma Nkoma weye nshenzi we nyambi. Manake halikai katika hali ya heshima, linakaa katika hali ya kutokuwa na adabu. Ndio naambia la illa mtantahi, usipokoma. Kule walisema la illa mtantahi la narjumannaka la arjumannaka wahjurni malia. Maryam huyo kuhusu habari za nani? Za Ibrahim. Tena yule yule baba yake anamwambia la illa mtantahi, usipokoma mshenzi wewe, la arjumannaka, unaona nitakupiga kwa mawe mimi. Kwa hivyo neno la ukali na neno la ufedhuli halitumiki katika lugha polite. Ndio ngakwambieni wakati mwingine katika kutafsiri Qur'ani wazee wetu walijitahidi sana, lakini wengi wao wakitafsiri walikuwa hawaishi na Qur'ani. Qalu, wakasema la in lam tantahi, usipoacha maneno haya dhahiri. Unazungumza kwa kubembeleza kama vile unachombeza mtoto alale. La in lam yantahi la nasfa'an binnasia, asipoacha asipokoma tutamshika kwa utosi. Ala, waishi nayo ndani ya nafsi. Tumefahamiana? Ijapokuwa huwezi kuipata kwa 100%, lakini angalau jitahidi, kila mmoja kwa performance yake. Uwe kama vile uko kwenye jukwaa la tamthilia au unaigiza mchezo, kwamba ukiambua we manake uwe mkorofi, basi uwekti mkorofi, na ikiwa we ni mpole, basi uwekti upole ndani ya ule mchezo, na ukiambiwa ulie, basi ulie, japo jitu zima na mamvi yako kwenye madevu. Maskini, lazima itoke hivyo, ndo una act ati ili kufikisha ujumbe. Hatutashindwa vipi kuiact Qur'ani? Ndio maana unaweza kukuta mtu elimu yake si kubwa, lakini ana uwezo wa kuitafsiri ile Qur'ani ndani ya nafsi yake akaisema, watu wakavutika kupita kiasi. Na mwingine ana elimu kubwa kweli ya tafsiri, lakini akifundisha watu wanatafuta viguzo wakasinzia, kwa sababu haifanyi kazi ndani ya nafsi yake. Tumefahamiana vizuri hapo? Na nyinyi wengine mtakwenda kuwa walimu, na nasema haya kwa makusudi, mfahamu kwamba ish ma'al Qur'ani, ish fi ajwai al-Qur'ani, ishi na Qur'ani, ishi ndani ya anga za Qur'ani, iingie kwenye nafsi yako, ifanye kazi kwa hisia, utaona atakavyoisikiliza mwenzio na atakavyoipokea, na yeye itamgusa. Lakini ikiwa ile unakwenda kama unasoma gazeti au habari maelezo, hey. Qalu la illam tantahi, wakasema usipokoma mnyambi wewe, ya Nuhu, we Nuhu, latakunanna, kweli hakika utakuwa minal marjumina, miongoni mwa wapiga mawe, wapigwa mawe, tutakupiga kwa mawe hapa. Unatujua sisi, unatusikia, tutakuvurumishia mawe hapa kama mvua. Acha mambo haya, hatutaki kuyasikia. Latakunanna, utakuwa miongoni almarjumina, wapigwa mawe. Na wengine wakasema marjumina manake walaaniwa, utakuwa miongoni mwa waliolaaniwa. Sawa, kulaaniwa, lakini kupigwa mawe ni ishara ya kulaaniwa kwa mtazamo wao. Kwa hivyo utakuwa miongoni mwa watakaopigwa mawe. Qala, akasema sasa akishaona kuwa kwa maneno hapana litakalofanikiwa. Nimesema nao mara ya kwanza, wamekuja na hoja ya watu duni. Nimerudi nao tena, wamekuja na hoja sasa ya kupiga mawe. Kwa hivyo hapa inaonekana hawa jamaa wameshaamua, hawataki, haifai tena lugha sasa. Sasa twende kwenye mambo mengine. Qala, akasema Nuhu, rabbi, mola wangu, anaomba kwa Mungu, inna qaumi kadhabuni, hakika watu wangu wameniita muongo, hawakuniamini mimi. Anarudi kwa aliyemtuma, si umetumwa? Baba yako akakupa chupa ya kahawa, nenda kanunulie kahawa kwa mzee Hamisi, pale pale kwa mzee Hamisi, sitaki ya mwingine. Umekwenda huku mkuta mzee Hamisi, unarudi, baba, mzee Hamisi hayupo, au kahawa imekwisha. Hasa katumwa na Mungu na mambo ndio hayo, anarudi kule kule kusema ya Rabbi, kazi nimeifanya lakini matokeo ni haya. Unayajua, lakini mimi lazima nikwambie, maana ndio amenikuta. Qala, akasema Rabbi, mola wangu, anamwita ya Rabbi, ya unidai mahdhuf na ya mutakallim mahdhuf, inabaki Rabbi, mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu hawa. Tena watu wangu anasema si watu wale ulionituma kwao, wangu hasa jamaa zangu, kwa sababu kaitwa akhuhum, ndugu yao.
Lakini kadhabuni, wamenikadhibisha, wameniita mimi muongo. Na nuni ina kisra, palikuwa na yeye mahdhufa, inna qaumi kadhabuni, eh? Na ndio maana wale wengine wanaijaza, wengine wanaifanya kadhabun, wengine wanaigusa inna qaumi kadhabuni, ni wanaigonga kama tutu ya msondo kwa mbali. Eh? Ulipiga we tutu ukuitia mapajani we? Mimi mapajani ile. Sijui ya Hamid ulitia mapajani we? Inna qaumi kadhabuni, hakika watu wangu wameniita mie muongo. Wakati wewe ndio ule nituma. Anasikitika. Faftah baini wa bainahum fatha, fumbua baina yangu na baina yao ufumbuzi, au lete baina yangu na baina yao nini? Ufumbuzi. Inna fatahna laka fathan mubina, ufumbuzi au ukombozi. Lete baina yangu na baina yao ukombozi au ufumbuzi wa hili tatizo. Lishakuwa kubwa sasa, hawanitaki, hawasikii. Na hapa tunajifunza kwamba usikimbilie kuomba dua kama hujafanya juhudi. Huyu kafanya juhudi kwanza, alafu ndo kafanyaje? Kaomba dua. Sisi unaomba dua bila juhudi. Haikatazwi kuomba dua, lakini utaratibu mzuri kwanza, hebu fanya harakati kidogo, alafu ndo omba. Sasa umekaa tu, Mwenyezi Mungu aongoze hawa watu, hawafati dini, alafu wewe husemi, hufundishi, hufanyi dawa, unaomba tu. Kazi, fanya kazi, halafu omba, hujakatazwa. Kabiliana na changamoto za kazi kwanza. Ndio kuna wale wengine nasema una tasbihi tu asubuhi, ukifanya ya fatahu mara 1000 riziki itakuja tu, ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya fatahu. Umekaa msikitini, anaingia mtu kusali dhuha, anaambia sasa bwana, hebu niazime shilingi 1000. Akikupa sema Mungu kishaniletea ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya fatahu, anakuletea kwa kuomba. Hangaika, chakarika, gangamala. Mzaramu asema kazi ya jeshi kugangamala, kugangamala, gangamala kaka. Kazi ya jeshi kugangamala, gangamala kaka. Changamka, changamka kidogo. Unakuja kuomba dua baada ya juhudi ya Rabbi, mchana kutwa nishahangaika, sasa hivi mwelekeo ushakuwa mbaya. Sasa narudisha ripoti kwako. Tazama, tazama huko kama kuna akiba imesalia kwa watu wasukumize waje huku. Lakini wewe kazi hufanyi, unasukuma madua tu. Haya. Faftah baini wa bainahum fatha, fungua baina yangu na baina yao ukombozi. Wanajini, na niokoe, min wa man ma'ya, na walio pamoja nami, min almu'minina, miongoni mwa waumini. Niokoe, maanake hali ishakuwa ngumu, mimi na wale wanyonge walioamini pamoja na mimi. Na hii inaonekana wazi kwamba katika dua wahusishe na wenzako ni jambo zuri. Sema wa man ma'ya, na wale walio pamoja na mimi, sio pamoja na mimi kukaa nyumba moja, pamoja na mimi katika imani, kama ilivyo kwenye sura Nuh, ukasema rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'minina walmu'minati. Waliman dakhala baitiya, aliyeingia katika nyumba yangu mu'minan, hali ya kuwa kaamini, ndio huyo maiya. Walilmu'minina, waumini wote wanaume na wanawake. Kwa hivyo wale aliowapata akawa anawaombea vile vile. Minal mu'minina, miongoni mwa waumini. Adhana inakuwa saa ngapi siku hizi? Na 45. Kwa hivyo ina maana ishaingia. Bas tumemaliza kwa leo. Tutakuja kuanza fa anjainahu wa mama'ahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.